Everybody, this is Dave. This is my love, the person that I love so much, nampenda kufa. Na sisi pia tungependa kufunga kama hii, right baby?
Nakuachia mtoto Roy, acha niende nikaperform sasa.
Sawa mke wangu.
Mana mapenzi yako yananielemea, ulipoishia jana leo endelea, penzi limesimama we kidedea.
Nina uhakika mtu aliyeniteka kwa mara ya kwanza yuko hapa na ni lazima nionane naye.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa TDL 24 Media? Kwanza awali ya yote ni kushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kusubscribe katika chaneli hii ili kusudi familia yetu iendelee kukua zaidi na zaidi, lakini basi kuendelea kusogezeana yale ambayo yanaendelea katika tamthilia hii ya Huba. Ni siku nyingine tena ambayo kwa namna moja ama nyingine tunakutana hapa na tunajaribu kuweza kuitazama tamthilia hii ambayo inaendelea kimsingi. Na hapa niko na rafiki wa faida, tutakwenda kuzungumza machache kuhusiana na tamthilia hii bwana ambayo inaendelea pale, na kifupi ni kwamba tayari tumeshuhudia ndoa imefungwa kati ya JB lakini pia na Happy. Lakini pia mbali na hapo tumeona mtoto wa JB naye anapata nafasi nzuri ya kuweza kumtambulisha yule wa kwake, akiwa anakuambia kwamba ni kapo ambayo inafuata mara baada ya kapo ya JB pamoja na Happy. Lakini pia tumetazama pale tumemwona Bibi cha Usiku ambaye kwa namna moja ama nyingine alihusika katika kuweza kumgeuza Nandy kuwa mbuzi. Anapiga kelele kweli kweli, sijajua nini ambacho kiliweza kumsibu. Mbali na hapo pia tumemshuhudia Nandy ambaye kwa mara ya kwanza sasa anakwenda kujitokeza na kuweza kuonekana katikati ya halaiki, jambo ambalo pia limezua tafulani kidogo, kwa sababu kama hivyo unavyofahamu, unafahamu mtu huyo ameshafariki, alafu ghafla anatokea akiwa yuko mzima kabisa na akiwa katika jukwaa na perform.
Yeah. Mapa.
Bwana, machache tu.
Au sio? Hapo naona kama umeshamaliza yote. Umeshachapa yote hapo.
Hapa kuna matukio machache pia ambayo tuweze kuyatazama.
Uligusia swala la Bi cha Usiku. Wakati Nandy ni ana ujauzito wa Roy, Bi cha Usiku pamoja na Doris.
Ndio.
Doris ni mtoto wa Bi cha Usiku ambaye huyu Doris ana mahusiano na ambaye amempa ujauzito Nandy ambaye ni Roy.
Okay.
Umeona bwana, alibadilishwa kuwa mbuzi na kuanzia muda ule hawakujua Nandy alikuwa wapi. Kwa hiyo swala la Bi cha Usiku kupiga yowe pale, kupiga ukunga pale sio swala dogo la kuchukulia.
Okay.
Maana ya mambo haya bwana ya mizimu mizimu haya, unajua kabisa kwamba umeshamaliza misheni yako. Unajua mtu ni mbuzi yuko bandani, kumbe yule pale.
Alafu ghafla tu Binvu unakutana naye huyu hapo. Du.
Umeona bwana.
Nice.
Lakini mara baada ya Nandy kujifungua pia kuna kijiji alienda huko. Aliokotwa huko, aliokotwa huko kijijini huko na akafanyiwa tambiko.
Okay.
Sasa tambiko la kumlinda asipatwe na kitu chochote. Sasa Bi cha Usiku mara baada ya kumuona Nandy pale, nashindwa kujua kuna connection hapo.
Inawezekana kuna connection ya ambayo imetokea iliyopelekea Bi cha Usiku pia kupiga kelele.
Kupiga kelele vile.
Okay.
Na ile kelele ambayo Bi cha Usiku kapiga pale, hatujui kwamba inaweza ikamwathiri labda akachanganyikiwa ama ikamharibia vitu vyake vya kichawi.
Okay.
Umeona bwana?
Mi naona kama itamharibia kwa sababu kama Nandy alishafanywa tambiko la kumlinda, basi inawezekana zile kelele ni kiashiria kwamba dawa imeingia, imefika penyewe.
Dawa imeingia.
Lakini bwana, ukiachana na tukio hilo pia tumemshuhudia mtoto wa JB mara baada ya baba yake kufunga ndoa, naye anatazamia kufunga ndoa na Devi.
Mary. Na Devi.
Lakini pia pamoja na kwamba anatangazwa katika halaiki ya watu pale, Devi alikuwa yuko na mkewe, lakini pia mchepuko wake pia huko pale.
Pazito.
Sasa bwana, hapo kwanza ushakufumaniwa.
Mjomba. Pazito paka naogopa.
I say hii inaenda kutengeneza bomu gani? Maana hii ni bomu.
Bomu.
Naona jamaa anatambulishwa pale lakini kama hajiamini hivi.
Hajiamini na ndio maana kavaa miwani.
Hajiamini. Okay.
Kavaa miwani.
Sasa hii unaitazamaje bwana?
Hii italeta shida kwa sababu Kibibi ambaye ni mke wa Mke wa Devi alikuwa anadai talaka kwa Devi.
Okay.
I mean Devi alikuwa anataka talaka kwa Kibibi ili wapate nafasi ya kuoana, lakini Kibibi hataki kwa sababu anajua kabisa akikubali nani kupokea talaka watagawana mali. Maanake mke wa Devi ni mtu ambaye ni mfanyabiashara. Lakini bali na kuwa mfanyabiashara pia ni dada fulani hivi ambaye ni mrembo. Unamuona mrembo lakini anafanya biashara nyingi sana haramu. Umeona? Yaani sio mtu mwepesi mwepesi kama ambavyo unamuona kwamba yule ni mrembo tu. Hapana. Umeona? Hii hapa italeta collision. Lakini kwa upande wa Nelly naye babake ni JB. Ni mfanyabiashara mkubwa na ambaye ana ulinzi mkubwa. Kwa hiyo yani hao ni mafahari wawili. Umeona bwana? Na
Mafahari.
Mafahari wawili wakiwa wanapigana, ambazo naumia ni nyasi. Kwa hiyo ambaye atakuja kuumia hapo sana sana ni Devi.
Okay.
Umeona bwana? Maanake Nelly yule pale full time yuko na ulinzi.
Sawa, lakini pamoja na hayo bwana tumpongeze sana Chidi. Licha ya kwamba misukosuko yake ni mingi sana. Yaani kushuhudia tonge mdomoni limepokonywa afu kushuhudia anavalishwa pete mbele ya macho yako bwana. Pia ni uvumilivu wa hali ya juu. Kwa hiyo pongezi kwake, lakini hajajua pia kwa sababu tumeshuhudia pale kwamba umeenda kusaini, lakini kinachokuja kwenda kutokea sijajua kwamba Chidi ataamka tena au ndio ataendelea kuwa mpole. Maana awali alionekana kana kwamba aliambiwa kwamba bwana wewe sio kama umekuja kuleta fujo hapa. Akaambia mimi niko kazini bwana, mimi niko kazini bwana.
Ile baa, ile huduma ya baa vinywaji pale ambayo inafanywa pale, Chidi ni bartender. Na bosi wa Chidi ndiye ambaye amepewa nani ya vinywaji pale. Kwa hiyo Chidi yuko pale kwa ajili Yuko kazini.
Yupo kazini. Lakini yote inaweza katokea bwana.
Umeona bwana. Lolote sijui tusinini sana.
Tusubiri tuone.
Tusubiri sana. Okay, poa. Tumeitizama tamthilia ya Huba kupitia TDL 24 Media. Kubwa zaidi usiache tukugusa kitonge hicho cha kusubscribe au si ilikuwa kwanza kuyapata yale yote kutoka kwetu. Mie ni rafiki yako Faida.